Ulikuwa unaomba dua nini mzee?
Hamna kaida, mwisho wa siku hadi mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na sare. Kwa hiyo tumefungwa Nigeria, na mshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, lakini bahati haikuwa upande wetu sisi. Wa Nigeria wameshinda. Sawa, tutajipanga msimu ujao unaofuata.
Hivi wakati uko uwanjani ulikuwa unatazama mpira wa Simba huku unasikiza mpira wa Yanga au unafanya nini?
Ya, na simu kubwa hapa nilipo. Kwa hiyo nipo kwa uwanjani nilikuwa natazama, nilikuwa na matokeo, nilikuwa nafuatilia mpira. Kwa hiyo ndio hivyo yani, nilikuwa nafuatilia.
Mwisho wa siku umeondoka, mtani wako kafungwa, ni furaha ama ni huzuni kwa sababu wewe umefungwa huko Nigeria, mtani kafa kwa Mkapa?
Siwezi kusema ni furaha au ni huzuni kwa sababu mimi pia nimefungwa. Kwa hapa nilipo na huzuni, ila kwa sababu mtani pia akafungwa, na kwamba mji utapoa kidogo. Ina maana kwamba mimi ningefungwa yeye angeshinda, na hisi mpaka dakika hii sijui ningekuwa na hali gani.
Kwa hiyo mzani umebalance unaweza kusema.
Na hisi mzani umebalance ya.
Ndio, nilikuona wakati mechi inaendelea ulijoin na watu wa Simba katikati, ukupata shida yoyote?
Kiukweli nisiwe mnafiki, sikupata shida yoyote. Nimekaa na washikaji wa Simba, wengi ni wanangu, nimekaa VIPB. Tumeishi vizuri, tumeenjoy, tumefurahi mpaka dakika hii natoka nyumbani nipo salama.
Ndio, kwa namna ambavyo umetizama performance sasa uwanjani wachezaji wa Simba, labda unazungumziaje?
Kwa upande wa Simba naweza nikasema kwamba wajitahidi, kwa sababu ukiangalia kwamba Simba wamepata muda mwingi sana wa kufanya mazoezi tofauti na Yanga, kwa sababu Simba kama ukiangalia mashindano ya Kagame wa kucheza walisema ndio ya pili wanatoa sare, ina maana kwamba hajawahi kutufunga katika ligi, kwamba japokuwa wamechukua ubingwa mara 4. Yeah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.